Kilichopita hapa Bugo Nord, Neli amepona vidonda vyake vya ndani, ila mwalimu na psikologi wanashita kumruhusia kuondoka ku centre psychiatrique. Wanafikiria hali na habari kuhusu shambulizi la usalama mdogo pa Bugo Sud inaweza tena kulamsha vidonda vyake vya ndani. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Bi Margarita, kiongozi wa serikali ya Bugo, anahitaji kujua hali ya wakaaji wa Bugo wakati hii ya mashambulizi. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Na ingine nilikuwa nataka sema, shi una telefoni yangu inazimika.
Mama ye, utakomunikia isa Bi Marguerite
Aha, ase shida ikuye yo peke. Moto nanishia mu telefoni wakati niko natafuta solution juu ya courant. Nilikuwa njo naongea na ingenieur mkubwa mwenye anaangalia moto ya umeme mu Bugo Sud yote mzima na Bugo Nord hata.
kweli? Eh,
Anasema ni batu ya udari njo balikia bakaribisha courant ya Bugo.
Mungu wangu we.
Mama.
Komanda Kalashe, kumbi ni weye uzisha kwa tegetege.
Ah, Komanda Kalashi. Siku ziko zibaya hizi baba. Hata kama tuko mukaya kukwe nagonga kumulango kameme.
Yafaa muzoe maisha mumuka, surtout kuishi muka militaire, surtout wakati ya msalama mdogo ha. Yafaa kuwa na roho ya nguvu ya kisoda.
Bimweli, mimi nawaza tutakuwa na besoin ya mafunzo ya kijeshi umuika, eh? Tafana hatutaviweza hivi.
Ndio vile.
Mungu wangu, basi hakuna yenye tutafanya mwaima insécurité ni vile tu.
Alors. Komanda Kalashi, bakuko mapya?
Bi Margarita. Bon, Bi Margarita, situation na évolué mzuri sana kuterea mapambano.
Wow.
Barebele biko repoussé sana.
Kweli?
Ndiyo. Bon, lakini kwa sai balikimbilia mukijiji moya kule ngambo ya mutoni.
Ya maana vile.
Mie minasikia roho inapumua juu kama biko kule ngambo ya mutoni pale, tunaweza sasa kupumua polepole kabisa, eh? Juu haiko tena kwepesi batoke kule na kufika huku mumugini.
Bon, ndiyo ni kweli. Bon, lakini oui Bi Margarita.
Komanda. Mi naona Mike nataka tuambia tusicelebre victoire ya jeshi yetu zidi ya bale badui ya usalama kabisa.
Bi Margarita, objectif yetu ilikuwa kubachapa mpaka barudie mupori kwenye balitokea.
Nini sasa munakosa?
Mie sasa shida ni
Bo basi, unaona problème tu ni kona balikimbilia mukijiji kwenye kuko raia mingi sana, bakachangana na population.
Vifaa nini? Chakula?
Bo, jeshi ikishambulia pale itakuwa raia ndio wanaingia mwatari.
Oh, no, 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 no. Basi shambulie kwanza. Inafaa kuproteger population civile.
Ndiyo. Bi Margarita, ile ilikuwa ku niveau ya kijeshi. Bo, lakini sasa kungambo ya politiki nako kuko shida kidogo.
Shida gani tena Komanda Kalashi?
Sunaona hizi habari zenye udari iko nenda nasema kama alikamata Bugo yote mzima. Ile natia boga sana mbatu na kupunguza matumaini kujeshi yetu ya serikali ya Bugo.
sana Bi Margarita, juu ya hizi habari za bongo zenye ziko zinazunguruka kuma réseaux sociaux, mi nadhani kama ingikuwa mzuri ufanye déclaration ku radio kusudi upatie population confiance.
Ndiyo.
Me lakini sasa ikurai balinda haribisha bandugu.
Njo shida ingine hii tena.
Ah.
Bo, mimi nawaza radio Bugo haiwezi kosa groupe électrogène lakini.
Mwache vile. Wakati ya mababu zetu basi kulikuwa moto wa umeme. Si mababu yetu walikuwa wanakutana na population tu vile vile.
Ah, Bi Margarita.
Ah bon?
Hata kama hakuna moto wa umeme, na mimi ndafanya mikutano ya hadharani.
Eh, mwai hali
Ndakutana na bakaaji kikundi kwa kikundi. Na pale itakuwa na impact kabisa kabambi tu batona kama tuko pamoja nao.
utatosha vikunjo wapi mwa hivi?
Ndatembea na migulu tumuoneshe kama magumu ya population kuna pitia muni magumu yetu shie wote.
Bi Margarita, ile siwezi kushauria hata kidogo.
Hata na mie siwezi itika
Juu ya nini?
Hapana, mpaka sai usalama ya kuwa rassuré.
vraiment.
Angalia kwanza, jua kosa courant, batu iko nalalamika kila siku asema tuko na baingilia manyumba na kuiba vitu yao. Yawezekana kukuwe ba rebelles wenyewe walijificha mu population.
Hakuna, ila haiwezekani.
Ndiyo, ndiyo Bi Margarita.
Bo kama ni vile basi, ongeza basoda na bapolisi fasi yote juu ya kulinda usalama ya watu. Maraba Komanda Kalashi, upatie batu yako mitindo.
Bi Margarita.
Antuka mimi napenda nisikie na kuona kama haki ya raia inaheshimiwa mwa hii wakati ya usalama mdogo.
Ndio.
Sitaki kunyanyasa raia yenye iko deja traumatisée na masasi.
Chéri, mboni kosa kundi ya batu banayala hapa kwako?
Oui chérie. Ah, chérie, unajua aba ni badéplacés kutoka Bugo Sud.
Mm. Mm.
Iko sasa banafika sasa.
Ah.
Unajua ninjo mwenye niliambia ba jeune babaongoza hapa kwangu.
Mm. Ah, okay.
Bandugu karibu sana.
Karibu wa ndugu.
Pole na njia kabisa. Mkaribie munyumba ndani. Mwingie munyumba, karibu sana.
Karibu.
Bandugu pole pole kwanza bandugu, pole pole. Okay, tufanye hivi, twende kwa utaratibu.
Bazee na bamama bebiko na batoto mwingie munyumba. Tujikaze sana bandugu yangu wapenzi, tuenee sie bote huko. Bo na kule mukwa kule mkwa ya salon, mwende pale pembeni pale. Voilà. Okay. Mjisikie huru kabisa.
Chéri, mbona biko mingi sana?
Oui, chérie.
Ah, siwazie kama utapata fasi ya kupangisha aba bahami. Sogea kwanza hapa uangalie kule inje.
Huko nini?
Mbona badeplase ba mingi bakingaliki inje na kitu benye biko umu bamisha deja alisha isale yote.
Sasa chérie, inafaa aba batu bote bapate fasi humu. Kwanza hata uko wazo mwa hivi naningia mwakili saa hii.
Wazo gani ile chéri?
Bon, mimi nawaza banusu kati ya ba déplacer baende mshambre yangu na bachia fasi mule.
Mais chéri, chambre yako Pale one kama unatafuta exagere.
Oui chérie. Hapana hata chérie wangu, usinisikie mbaya.
Mbona kusa upendo wako inaweza tuma unajisabu chéri wangu.
Hapana chérie, sikia nikwambie. Mwa hii hali yenyewe ba déplacer biko ndani. Inafaa tuwapokee mzuri, tuwashurulikie. Shu bila ile ni shida ya nguvu. Inafaa tuwasaidie sana basahau magumu mbalimbali balipitia ndani kule Bugo Sud wakati ya hii vita.
Na kwanza chéri, ngokuwa nikwambie.
Niambie chérie.
Mbona hii ni jukumu ya serikali ya Bugo? Haiko njo napasha jiokipe kuprendre en charge hii charge ya kabambi kuhudumia baba deplace bote.
Asa chérie, unajua serikali haiweza yo peke kuprendre en charge hawa watu bote. Kama si tuwasaidie. Hii ndio wakati ya kuonyesha sasa upendo yetu. Inafaa kuonyesha hawa déplacés kama hii shida yao na si inatuhusu.
Mwalimu hata vile. Mbona fujo inakuwa ya mingi?
Aha, nami nashangala. Bandugu, niliwaambia hivi, mujikaze kuingia humu kwa utaratibu.
Samahani kidogo mkubwa, niko na neno ya kusema.
Jisikie huru baba. Bo tufanye basi hivi. Mtu akikamata neno ajikaze atuambie jina lake. Bo kama kule Bugo Sud mko nasikia mtu jina lake mwalimu, njoo mie.
Asante sana kwa mapokezi. Jina lako mwalimu inajulikana sana kabisa Bugo Sud. Me hata na mie najulikana sana vraiment. Kwa jina naitwa Mzee Kasiksi, niko na bahari yangu tembeza pombe pale Bugo Sud. Na bibi yangu anajulikana naye kwa jina ya Mama Munganga. Binti yangu naye ni journaliste mkubwa sana. Anajulikana sana Mubugo. Ni binti Nora.
Asante sana mzee Kasiksi. Nishakasikia binamu yangu Neli antaa jina yako. Hasa mzee, ulitaka sema nini?
Ndio baba, juu ya proposition yangu nilikuwa nasema hivi nyumba inaonekana kuwa kidogo, bamama na batoto banaweza lala ndani. Na shie wanaume na watu wazima tunaweza bakia tu nje tunalala humo mulupango na hakutakuwa hata probleme.
Lakini nje kuko baridi ya mingi sana.
Ndugu mwalimu, baridi iko nje? Ya. Hatuza te compare na masasi yenye tunakimbia kule Bugo Sud. Kule ni hatari baba.
Oh la la.
Pole sana basi.
Tulishapola ndugu yangu mwalimu.
Pole kabisa.
Shambulizi la kikundi ya kijeshi ya udari. Ilikuwa makali sana ndugu yangu. Mie kwa mfano, bali nikutana ningali mungana tembeza pombe na ba client. Mon cher, tulikimbia ifo one. Sikukuya hata na kitu moya. Kwanza mimi nawaza walipia hata mule munganda yangu yote. Mimi sijui hata mpaka saa hii familia yangu iko wapi. Sina hata samfra. Hivi kisu unaniona hapa najua si nilikuya hakuna hata kitu boya niko nayo.
Pole sana mzee Kasiksi.
Maisha ya zero tena ndio mimi naanzilia.
Nafurahi ta kusikia sauti yako, eh? Bo, juu ya samani kidogo, nikamate hii apele. Oui Mutima. Ah bon? Manake bengine ba déplacer biko pale. Oh, oh la la. Sawa basi, sawa basi.
Odi.
Chéri Chuma, heri hivi umerudi. Umepata unga ya kupiga mabuyi basi.
Ndio, mimi napata. Kamata, njoo hii chérie.
Urakoze cyane. Lakini chéri, mbona unakawia? Japokuwa butika eka mbali na hapa. Ulienda wapi? Iko sawa ulishajua Irusangi yote. Kwani unaanza zunguruka zunguruka mwingine wewe peke.
Ewa, sutaishiwa. Hapana chérie mtoni. Unajua, nilikuwa nishapotea njia.
Usiniambie kama ulipotea njia ya saa mtoto. He?
Antuka, ewa, ushukuru tu Mungu kuona gisi unaniona mimi nafika.
Eh?
Kidogo tu ungesikia wanapitisha communiqué ku radio aseme kibaba kizima kinapotea, kisha wanalomba mwenye anamjua akimchukua ku radio bila kusahau pesa ya malipo.
Mungu wangu, mbona nilifikiri mimi nakufasiria na kukuongoza vizuri.
Nimekuwa naunga inafaa sasa nitayarishe mbio mbio bui kabla nirudie kule kwenye balitia bakimbizi kwa muda.
Sheri, manake unataka sema kama hii bunga kidogo emi naleta njo utapiga mobuyi ya kueneza bale ba refugee bote benye balitokea Bugo Sud.
Ndiyo, mimi nafahamu kama haitawatoshelei. Ariko chéri, tangalia kama kuko watoto benye tagia bafikie abayapata chakula. Bakunywe kwanza hata hii bui kabla misaada ingine kifikie barefugee.
Kisha utafanya Ah, kwa misaada ingine itakuya.
Mie nilishakaishi maisha ya ukimbizi.
Okay.
Nayua mateso ya kukuwa refugee chéri.
Pole pole sheri, pole pole.
Nayua sana.
Utamwanga bunga chini, eh? Mbona uko unatetemeka mikono sheri Mutoni? Qu'est-ce qui ne va pas? Nini aendeke?
Nielewe chéri Chuma.
Eh?
Hii hali ya bakimbizi inanikumbusha vitu mingi.
Acha basi nikusaidie, zogea basi nikusaidie.
Kama nimesikia mwili kutetemeka, ni huruma.
Ah, okay.
Chéri, ndakubwire, nilikuwa kule kwenye bakimbizi biko leo asubuhi. Hali yenye nilikutamo barefugee haiko ya muzula hata.
Okay.
Nakwambia mpaka machozi kanizunguluka mumecho.
Asante sana sheri wangu Mutoni kwa ile roho yako mzuri. Ah, tena ni kuba ndugu yangu njoko naoneshelea ile roho. Kweli Mungu alinibarikiaka kunipatia bibi mzuri sawa na wewe.
Chana na hiyo mambo ya kunitapa sana chéri.
Hapana, mimi siko na kuflate.
Hii yenye niko nafanya ni jukumu yangu.
Niko nasema yangu tu kweli.
Juma gumu yenye napata mwingine hata kuwe wa wapi mwa hii region. Ni shida ya watu yote.
Uko vraiment exceptionnel sheri wangu. Niko nakumbuka tu gisi batu ya Bugo balikuwa nachukua batu ya Irusangi. Sikuwa na yua leo kama sena kwa bakaaji ya Bugo njo banakuwa bakimbizi Irusangi, kama wewe ungekuwa na hii roho ya huruma na ya upendo yenye uko na baoneshele. Sikuwa na wazia kama wewe utabasaidia kabisa.
Urazi chéri, ile kipindi yenye nilipita kama wakati nilikuwa mkimbizi kule kwenu huko. Jo inanipatia moyo wa huruma. Juu mimi najua magumu ya kuishi maisha ya ukimbizi.
Sheri, ile ni roho yako tu ya mzuri mtoni wangu. Juko watu bengine benye hapa sasa inaweza kuwa wakati ya kulipishana kisasi. Nabo baanze tesa bakimbizi ya kutokea Bugo.
Ile hawezi kuwa akili ya mzula hata.
Ah, pale kabisa unasema kweli.
Chéri, niambie kwanza.
Nikwambie nini?
Mpaka hivi hauyapata habari juu ya mama yako?
Mpaka saa hii mimi sijui hata kama alikimbia wala kama alibakia Bugo.
Niambie chéri.
Juu niko napima ku telefone, telefone yake haipite hata kidogo.
Mungu wangu, wakati nilienda tembea kuangalia barefugee, nilizungulusha macho mubatu yote. Sinigeze mubona chéri, sinigeze mubona.
Ewa, jana ulisema lakini utaita Bi Terezia umuulize.
Ndiyo chéri, naramuhamagaye. Ile nilikuwa nimesahau kukujulisha vyenye aliniambia.
Alikwambia nini lakini? Alisema
Chuma, kufatana na gisi Terezia aliniambia. Inaonekana mama Tabu akupakia buku. Njo naye akanajiuliza kama Tabu alikuwa huko Irusangi wala alienda Bugonoro.
sasa anaweza kuwa alienda wapi?
Hey, askari! Mwache kupiga piga masasi mudesor. Hapa kwenye tuko jeshi ya Bugo haitatusogelea tena. Hapa hakuna tena mapambano, lakini inafaa mkuwe makini na muzingira kijiji yote, na kusikue hata mtu mmoja mwenyewe atatoka wala kuingia mwa eneo. Di we kule na we di na nyie mupande kule ukilima, mkamatie kule position, mufanye mbio tena kwa haraka iwezekanavyo.
Maana yanje ndabiri bisanganye. Kivumu ndugu yangu uko wapi? Mimi nakufa mama.
Mimi huyu Kabula ndugu yangu nilikuwa nakutafuta mbatu nilizani. Kabula nini? Damu hii yote. Mbona iko sawa ulipata?
Ai.
Oh, hapana Mungu wangu. Licho yako inalumia.
Kivumu sina tena licho moya. Mimi nakuwa nusu kipofu. Ningejua kanirudie kwetu Rusangi na macho mbili, hata kama bangi nitiaga mu prison ingekuwa tafadhali. Ona sasa mimi napoteza licho moya kikundi ya jeshi.
Unasikia rafiki yangu? Jikaze ubakie na nguvu na ushukuru Mungu Kabula. Ni heri gisi unapoteza licho moya. Me, jiulize ingekuwa ni uzima yako inapotea. Wewe peke unaona jinsi wenzetu wa mingi sana wanakufa mwa hii vita ya kupambana na jeshi ya serikali ya Bugo. Tushukuru Mungu kuona tungaliki wazima.
Unasema vile jua iko enjo kwa sikia hii maumivu yenye niko nasikia.
Pole rafiki.
Ingekuwa Mungu anaweza nisikia, apime kwanza tubadilishe nione kama unaweza endelea kuongea zile habari za kushukuru Mungu.
Jikazi ndugu yangu, si unajua mtu hawezi kula benye ya kuchokea. Hii njoo magumu ya vita. Me hivi tungaliki wazima, tumaini ya ushindi ingaliki.
Unasema nini Kivumu? Ingekuwa uko mzari wa kwetu Rusangi ningesema kama uko na roho ya watu ya huko kabisa. Ai. Okay, mimi nilisharumia mpaka licho moya kutoka, faida gani nimepata?
Siseme juu ya faida ya sasa hivi.
Ai.
Unakumbuka gisi ya Fande Odari semaka kama kisha mapambano na jeshi ya serikali ya Bugo tukishinda atatupatia kwanza kila mtu fasi ya mzuri ya kulima. Tena tukisha gombola Bugo, Odari atatusaidia kusudi tupindue serikali ya kwetu Rusangi na Muhumuro.
Dingi bauli kule. Munichoke kule. Mtajua kama siko tateni. Musitafuta kunirumisha kichwa bure. Mimi napangia kila mtu benye atafanya, pahali ya kufanya benye nilisema, mnachapa vichwa fasi mwangu naanza ongea ongea sasa mchawi mwai. Mnapenda muone jinsi mimi hodari mimi nasirikaka.
Hapana kiongozi, aone vile mwenzetu tuko navuya damu hapa.
Kuvuya yenu damu njoo nini? Jeshi kama angali mzima, atavuye damu namna gani? Apasha kujililisha sawa vile mtoto di.
Chef, angalia ni vya grave. Mwenzetu Kabula alilumia vibaya sana mpaka kupoteza licho moya kwa mapambano. Nilikuwa nauliza kama huwezi turuhusu nimupeleke atunziwe.
Funga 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 kinywa. Nifunge macho nifungule, funga kinywa mbio. Nilishasema hivi, unasikia? Hakuna wa kutoka na hakuna mwenye atatoka mwa eneo. Kwanza kilonda njoo inaweza sumbua askari mzima. Eh? Ingia mwa nyumba ba villageois, utafute chumvi na pilipili. Ifungie kwa ile kilonda, utaona gesi itakausha di.
Mungu wangu.
Hapana, hapana. Nifariki.
Heri nifariki. Sikio mjinga.
Pilipili na chumvi kwa hii kidonda. Micho tatu myenyinjira mwiki serikali.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.